Ndugu zangu, leo nimesimama kwenu kwa unyenyekevu mkubwa kuwaomba mnipe ridhaa nikawe mwakilishi wenu bungeni. Ninaomba mniamini kwamba nitakwenda kusema yale mtakayonituma. CCM oye! CCM oye! Lakini mtakubaliana na mimi, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mwenyekiti wa chama hiki ambacho leo kiko mbele yenu kinaomba ridhaa. Yapo mambo yamefanyika kwenye kata yetu hii ya Ruiwa. Pamoja na kwamba taifa ni kubwa na keki ya taifa ni ndogo, lakini kamwe Mheshimiwa Rais hajatusahau wanaruiwa. CCM oye! CCM safi! Kwa kutambua adha kubwa ya maji tulionayo wanaruiwa, Mheshimiwa Rais anatekeleza mradi uko pale Machimbo. Ule mradi ameshatoa pesa bilioni 1, na baada ya kukamilika kwa mradi huo hata wana Mahango tutaweza kupunguza adha ya maji. CCM oye! CCM oye! Padogo hapo, padogo hapo. Lakini ndugu zangu, kwa upande wa elimu, Mheshimiwa Rais kwa kata yetu hii tayari ameshaleta fedha zaidi ya milioni 186 kwa ajili ya kujenga madarasa, kwa ajili ya kujenga vyoo na kukarabati nyumba za walimu ili watoto wetu waendelee kupata elimu nzuri. CCM oye! CCM oye! Lakini ndani ya kata hii ya Ruiwa tayari Mheshimiwa Rais kwa upande wa afya ameshaleta milioni 76, inakarabatiwa zahanati mbili, kuna upanuzi wa zahanati pale, huduma za mama na mtoto zinaboreshwa pale na ujenzi unaendelea. Pindi utakapoendelea ujenzi ule ukikamilika, wana Mahango, wana Ruiwa tutaweza kuboresha huduma zetu za afya. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais anatambua kwa wingi wa watu mliopo hapa Ruiwa tunahitaji kuwa na kituo cha afya, lakini kwa kuanza ameanza kuboresha zahanati tulizonazo. CCM oye! CCM oye! Tunatambua zipo changamoto nyingi, na mimi barabara hizi si mgeni, ninapita mara nyingi, na barabara za Ruiwa ni mbovu kweli kweli. Naomba mniamini, mnipe ridhaa, tuje tufanye kazi hiyo, tuje tuwahimize watu waje tutengeneze barabara, tuje tuihimize serikali yetu ije tusaidie kwenye upande wa barabara. CCM oye! CCM safi! Ninatambua pamoja na kwamba tuna umeme, baadhi ya maeneo bado tunazo shida za umeme, baadhi ya vitongoji bado havijapata umeme. Naomba nikawe sauti ya wanaruiwa, naomba nikawawakilishe wanaruiwa, nikazisemee changamoto hizi ili zipate ufafanuzi.